Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, all donor partners, waziri ambao wako hapa, all protocols observed, wakaazi wa Garissa na wakaazi wa Mororo, hamujambo? Hamujambo? Unajua saa ile seneta jirani wangu alipoanza kuimba ile nyimbo ya Baba Shololo, kidogo tulishtuka, tulifikiria anaongea juu ule baba mwingine. Afadhali angebadilisha aseme Riggy G Shololo, ndo tujue kiongozi ndo amefika hapa kutuletea haya mazuri. Na yangu kwanza ni ya kuwashukuru, ya kumshukuru Deputy President Bwana Rigathi Gachagua kwa kufika hapa Garissa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alitutembelea wakati tulikuwa na ukame mbaya sana na akaleta usaidizi. Na sasa baada tuliomba Mungu atupatie mvua kidogo, mvua naye ikatuletea matatizo. Lakini tunashukuru. Tunashukuru kwa ile msaada tumepata kutoka serikali kuu. Tunashukuru kwa ile msaada ambaye county government ya Garissa inatoa, na tunashukuru wale donor partners ambao pia wametuletea usaidizi. Yangu kwanza ni ya kuwashukuru sana hawa vijana wa Kenya Red Cross ambao wamezunguka karibu nchi mzima kusaidia wananchi. Yetu ni kuomba serikali kuu na serikali ya kaunti washikane mkono vizuri na hawa vijana wa Red Cross ndo tuweze kusaidia watu wetu zaidi. Yangu ya pili ni kwa waziri wa barabara, Waziri Murkomen. Ni waziri shupavu, waziri mchapakazi, na tumeona ametusaidia hii barabara ya Nairobi Garissa sasa imefunguka, tunamshukuru kwa hiyo. Pia barabara ya Garissa Modogashe amefanya juu chini, imefunguliwa sasa, na pia tunamshukuru kwa hiyo. Na pia tunataka kumuomba, tumsihi kidogo atusaidie, waangalie sana hii bridge ya Garissa. Nafikiri tangu itengenezwe haijawahi kuwa maintained, bwana waziri. Kuliko tungojee na tunasikia mvua inakuja tena hii bridge ivunjike, tunaomba tafadhali kama mnaweza kuangalia kama wizara yako vile inaweza kutengenezwa. Iko bridge ingine waziri, ni bridge ya Hola Masalani, ya Boji Masalani. Hiyo ilitengenezwa 2008, tafadhali pia iangaliwe kabla ichukuliwe na maji kwa hivi sasa. Yangu ya tatu ni kwa donors. Maybe I can switch to English so that they can understand me. I know Joseph understands Kiswahili, but I would like to request the donor community. The road from Garissa to Dadaab, we urgently need that road to be tarmacked because the users of that road is more often used by UNHCR than even the local community. Now we understand that Dadaab is cut off. We would really like to urge the donor community to think how they can work with the national government to see that that road is tarmacked. Ya mwisho, mvua imekuja, maji imekuwa mingi na tumepoteza hii maji mingi. Kama vile kiongozi wa United Nations hapa alisimama akaongea, wa UNDP, alisema lazima tutafute njia ya kufuga hiyo maji ndo tuweze kutumia baadaye. Nataka kusihi sana Deputy President, ukirudi Nairobi uangalie vile hiyo mazungumzo inaweza kuanzishwa ndo tuweze kutake advantage ya jambo kama hili ikitokea tena. Kwa hayo machache, asanteni sana na wakazi wa Garissa, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya.